15 katika Sauti za Wokovu. Pendo la Mungu ni kuu, pasha, pasha habari hiyo. Pendo la Mungu ni kuu.
Mashaka yetu yote feki kwako, unabaki kuwa Mungu tu. Mafirauni, Maherode walifika, walijaribu kupinzana pinzana, mpaka kizazi cha leo bado unatukuka kuwa Mungu. Na sisi Baba tuko hapa kushangilia uungu wako tu.
Amen.
Hakuna kingine. Tunasonga mbele katika imani ya Eliya nabii. Twatazama nyuma Bwana, mapendo yako ni makubwa sana. Tunakushukuru mnamo saa hii Mungu, kufika hapa hemani ni jambo la kipekee sana. Kwa ujinga hata Paulo ambaye aliteketeza watakatifu, na siku alipokutana na ile nguzo ya moto kuna shuhuda. Kila aliyekutana na Bwana ana shuhuda. Neema ni juu yetu Bwana, tujalie kuitunza, tujalie kudumisha usafi, tujalie Baba roho, mwili na nafsi viwe sadaka kwako, maana ulituambia tutoe miili yetu. Paulo aliteseka mwili, alikubali mateso ya kila namna. Ndugu yetu wa zamani William Marion Branham, na yeye Bwana kuachwa na ndugu kwa mkupuo ni jambo la ajabu. Ayubu vile vile, Ibrahimu alishinda kwenye jua kali akizunguka zunguka kutafuta mji wa ahadi. Bwana, mapenzi yako yatimie, mapenzi yetu na yafichame, utukufu wako na ung'ae pande zote. Bariki huu mkutano mdogo sana Bwana, endelea kutudumishia katika upendo. Fukuza kila michoko, fukuza kila nunguniko, fukuza kila hasira, fukuza kila magonjwa, mipango ya giza kwetu ingepata kushindwa Bwana, kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Bwana abariki sana. Tuna vijikaratasi kadha wa kadha kwa ajili ya shukurani. Shukurani kwa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ulinzi wake wa pekee kwangu, kwa kunilinda mimi pamoja na familia yangu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa milele na milele. Amen. Anayeshukuru ni mimi dada Grace Regina, na Mungu awabariki wote wanaokumbuka wenye mahitaji. Amen. Ndio. Kuna pia karatasi ya shukurani hapa. Shukurani, naomba kumshukuru Mungu wetu katika wimbo. Ni mimi ndugu yenu katika Kristo Yesu, Bonner Echa Abule. Karibu ndugu kwa shukurani ya huu wimbo wahusika watakuwa tayari kuzungusha kapu la matoleo. Karibu kwa wimbo wa Kibembe namba 272.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Nataka tumshukuru Mungu kwa wimbo wa Kibembe. Nataka kumwimbia Mungu ama tumwimbie Mungu katika wimbo wa Kibembe unaosema Yesu uli mboo. Amena.
Amen.
Yesu ali mboo. Yababele wangene. Yababele wangene. Amena.
Amen.
Sijui ndugu, unaweza kuanzisha.
272, nyimbo za Kibembe uwanja. Yesu uli
Mikono mitupu, ingia na sadaka, ingia na sehemu. Baba Mtakatifu, umeona watu wako ambapo wametoa sadaka hii, ni wewe unajua mioyo yao, ni wewe unawajua Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Baba Mtakatifu, bariki mioyo iliyokutolea na wengine ambapo wamepungukiwa, Yesu wape kumbukumbu, maana tulio nayo yataliwa na nondo, tulio nayo yataliwa na kutu.
Amen. Mm.
Siku moja tutaiacha, lakini tuweke mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Umesema katika neno lako tuweke hazina zetu mbinguni.
Amen.
Baba, umewapa watu wako hekima ya kutambua ya kwamba tuweke mbinguni ambapo sadaka zetu zilipo, na sisi tutakuwa hapo hapo, ikiwa tumezitoa kwa ukweli, ikiwa tumezitoa kwa uhakika, kama vile mjane alivyotoa senti 2.
Mm. Amen. Mm.
Yesu, ukaona ya kwamba aliyetoa mingi ni yule mjane.
Amen.
Bwana, kumbuka wajane wako ambapo amekutolea.
Amen.
Asante Yesu, asante Mungu, tunakushukuru, tunakushukuru. Najua watu wako wanakutolea. Uibariki sadaka hii, ubariki mikono aliyetenda, na kazi itakapofanyika itendeke kwa utukufu wako. Na zaidi ya yote, Yesu kasema tutoe mioyo yetu, tutoe mioyo yetu, tutoe maisha yetu, tutoe binadamu wetu.
Mm.
Bwana Yesu Kristo, asante kwa sababu utabariki kazi ya leo asubuhi kwa utukufu wa jina lako tumeomba. Amen.
Amen. Bwana abariki sana. Kuna wadada pia ambao wanahitaji kushukuru. Nafikiri tunawakaribisha. Karibuni wadada ambao mumeomba kumshukuru Mungu kwa wimbo.
Amen. Bwana abariki sana. Watoto wetu wana shukurani kumshukuru Yesu amewaokoa.
Amen.
Wamesema kwamba yeye ni ngome yao, amewaweka uhuru, amevunja minyororo kwenye koo zao, na hivyo wako uhuru. Wimbo wao ni kumshukuru Mungu kuwaweka uhuru, hivyo wataheshimu wazazi. Walio uhuru wa Yesu wanaheshimu wazazi.
Amen.
Uhuru wa Yesu wanasikia wazazi. Uhuru wa Bwana Yesu, hakuna mashitaka ya polisi kwa hao watoto. Haleluya!
Amen.
Hivyo watoto wetu wamekombolewa, muendelee kushukuru hapa, ndivyo Mungu atawapeni utaratibu wa mbinguni.
Amen.
Watoto wenye amani, aiseni shukurani sana. Amen.
Amen.
Ndiyo, ni muda wa kusikiliza neno la Mungu. Hapa kilikuwepo kikaratasi kingine kimoja, lakini tutaahirisha. Ni ndugu yetu mzuri sana, ndugu Wilson.
Amen.
Tutaahirisha kwa juma ijayo tu, ni sawa, ili aweze kumshukuru Mungu. Hivyo ndugu, utadumu kuombea, ikiwa Mungu atakupa nafasi nyingine itakuwa basi ni yeye.
Amen.
Twende na wimbo wa kukaribisha neno. Wahusika watakuwa tayari kukaribisha neno ibada. Tutaimba hosana mbinguni, tutaimba hosana
Amen.
Kuna salamu za ndugu Echa Mtenga, amewasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu.
Brother Ejam Tenga greets everybody in the name of Jesus Christ.
Na kuna salamu zingine kutoka kwa dada Sara Ibrahimu
And other greetings from Sister Sarah Ibrahimu.
ambao ndugu Yongwa aliweza kuniagizia.
Oh, she just sent that to me.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kuweza kumponya mtoto wa ndugu Leya.
Our thanks God to heal daughter of Brother Leah.
Mtoto alikuwa katika hali mbaya kabisa. Yaani ilikuwa ni lufu.
She was in bad situation.
Kweli kabisa.
Ilikuwa ni lufu. Gisi mimi nilipata habari sasa,
So that was death. So when I had the news, information, that was no normal thing.
yaani haikuwa jambo la kawaida. Mtoto alikuwa kwenye hali mbaya sana.
The child was in bad situation.
Lakini tunashukuru Mungu kwa kuweza kumsaidia.
But we thank God to help her.
Nafikiri mtoto pale dada, huyu niliona mtoto.
I think a child is there.
Amen.
Tunashukuru sana kwa jambo hili.
We thanks for that thing.
Kuna mwaliko hapa,
There's an invitation here.
ndugu Toto na kijana wake Espoir
Brother Toto, his son Espoir,
atafanya harusi tarehe 24.
he will do marriage on August 24th.
Sasa kijana wake haiko frere,
And his son is not a brother in message,
lakini ameamua kutualika kwa sababu na sisi tuko
but he decided to invite us because we are the same family.
familia ya ndugu.
We are the family of brother.
Kwa hiyo alitaka kutualika
So he decided to invite us
na sie tusherehekee pamoja na wao
so that we can celebrate with them on the marriage of our son Espoir.
kwenye harusi ya mtoto Espoir. Haleluya.
Amen.
Basi na itakuwa siku ya sita, si ndio?
And that will be on Saturday.
Tulikana wazee tunalikula kula pale,
We stay with the others and we talk about it.
basi wakaleta mawazo kwamba
And they brought decisions that
tunaweza tukakusa, hatujui ukumbi utakuwa na saa ngapi sasa.
so we don't know what time the party will be.
Yaani baada ya kutoka kukanisa itakuwa ni maswala ya asubuhi
So the church service will be in the morning.
kuanza kama masaa 5 nafikiri mpaka saa 5 ya usiku.
So starting at 11 to 11 p.m.
Haleluya.
Amen.
Sasa unasikia kwenye ukumbi
So you see on the road, so there we got to go to the party.
ndio kwetu tutaenda. Sasa mara nyingi unakutana wanaanza nyuma
So sometimes they starting too late and finish around 11 p.m.
bila kumaliza na saa 5. Sasa hiyo nayo inakuwa kelele. Najua sherehe za wenzetu zinakuwa na vya mingi sana.
So the party of people, they have a lot of things.
Watu ya mazee wanakuwa na vya mingi mingi.
The Menashe people, they have a lot of things, which is not even important.
Wenyewe havina hata maana. Watu wanapika chakula alafu watu wanakuja kuondoka bila kula kwa sababu vya mingi mingi havina hata maana.
People, they are cooking food. Other people, they are going home without eat because of a lot of things.
Bibi harusi na bwana harusi waanze kusema jinsi walichumbianaka, ilikuwa haye siseme nani.
Oh, bride and bridegroom, they can start to say how they started intercourses. How was it happen?
Wanafikiri tutakusanyika siku hiyo,
So I thought we're gonna worship on that day, but we're not going to take a time because we have to be on time there.
ili hatutakawia sana ili tuwahi, kwa sababu Afrika alisema no, inabidi tukusanyike kwa sababu kule hakuna vya ajabu iko kule.
So we have to have a service because there is nothing wondrous.
Kule ni watu wako uchi, vitu moja ajabu ajabu.
And we're going to see a lot of things there.
Kwa hiyo hiyo siku tutakusanyika asubuhi,
So on that day we're going to worship.
lakini baada ya ibada tutaenda kwenye sherehe ya mtoto Espoir.
So after service, we're going to go to the party. The party for Brother Espoir.
Mungu awabariki sana, na ikiwa itakuwa ni mapenzi yake tuweze kufika siku hiyo.
God bless you. If that will be his willing, we get on that day.
Haleluya.
Amen.
Karibu Fred kwa
Bwana Yesu asifiwe.
ripoti ya watoto.
Ndio, tutasikia ripoti ya watoto. Tulikusanyika na watoto asubuhi ya leo. Tuliendelea na somo letu la amri 10 za Mungu. Tulisoma kitabu cha Kutoka mstari wa sura ya 8 kwanza mstari wa 17 tukamaliza hadi 32. Tukaona tukaendelea na yale mapigo ambayo Mungu aliendelea kuwachapa wana wa Misri, kwamba maji yaligeuka damu. Baada ya hapo tukaona chawa zikakuja kila sehemu, Vumbi yote ikageuka chawa, watu wakapigwa chawa kabisa mpaka kusikia kitu. Baada ya hapo kukaja na inzi nazo zikakuja hivyo hivyo, hadi Farao akasema, mkiomba huyu Mungu inzi zikiisha nitawaruhusu mwende. Wakaomba, inzi zikaondoka tena, akazidi kukaza roho, hakuweza tena kuwasikia hivyo hivyo, waliendelea tu kukaa hapo hivyo. Ndio tukaishia hapo na watoto. Watoto waliokusanyika walikuwa watoto 17 na sadaka ilitolewa $1. Bwana Yesu awabariki sana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila kukaa tutaimba wimbo kidogo hapa.
We're going to sing just a little song here
Tumkaribishe mhubiri wetu wa siku ya leo.
for welcome the preacher for today.
Tutaimba wimbo katika nyimbo za Wanatai
We're going to sing a song in a Song of Eagle
286.
286.
Ekome nanyu
Ndio, Mungu awabariki sana.
Amen.
Hivi vitu vinakuwaka vizuri, lakini mara moja shetani anatuingiaka vinakuwa vinasumbuana. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Combien il est bon, combien il est bon.
How much is good? How much is good?
Notre Seigneur Jésus.
Lord Jesus.
Haleluya.
Amen.
Je, alikuwa mwema kwenu?
He was good for you.
Haleluya.
Amen.
Mungu atubariki sana.
May God bless us.
Najua ya kwamba Mungu alikuwa mwema kwetu sote, kwa sababu haingekuwa wema wake hatungeweza tena kuweza kufika mahali hapa.
We know that God was good to us. If it was His goodness, we can be here again.
Na ikiwa tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu aliweza kuwa mwema kwetu.
If you are coming here today, it's because He was good to us.
Mungu atubariki sana.
May God bless us.
Nitaenda kuimba nyimbo moja ya
I will go sing you one song,
17 katika nyimbo hizi za Kifaransa,
17 in French songs,
Quand les saints entreront.
When the Saints Marching In.
Haleluya. Tutakwenda kuimba nyimbo hiyo wakati watakatifu watakapoingia, na mimi ninataka niweze kuwa mmoja wao. Haleluya. Hiyo ndiyo ombi ya kila mmoja wetu kuweza kuwa katika wale watakatifu ambao wataweza kuingia. Je suis des étrangers errant dans ce monde péché. Sur ma route vers la cité, lorsque les saints Na mimi naomba niweze kuwa mmoja wao.
I'll be the one of them.
Mungu wetu atubariki sana na Mungu aweze kuwabariki.
May God help us. And God bless you.
Tutajaribu kuweza kuharakisha kuwa tayari kwa ajili ya kuweza kusikia neno la siku ya leo.
Can you just be ready to listen to the word of this today?
Jehovah is
So,
Jehovah is honor, Jehovah is honor, Jehovah is honor, Jehovah is honor. Le nom de mon sauveur, Jehovah est son nom. Oui, il est puissant guerrier, puissant guerrier, fort dans les combats, Jehovah est son nom. Il est puissant guerrier, puissant guerrier, fort dans les combats, Jehovah est son nom. Jehovah est son nom, Jehovah est son nom. Jehovah est son nom, Jehovah est son nom. Jehovah est son nom, Jehovah est son nom. Le nom de mon sauveur, Jehovah est son nom. Oui, il est puissant guerrier, puissant guerrier, fort dans les combats, Jehovah est son nom. Il est puissant guerrier, puissant guerrier, fort dans les combats, Jehovah est. Ndiyo, Mungu awabariki sana. Tunawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
greet you all in the name of Jesus Christ.
Ni majaliwa tena ya Bwana kuweza kuwa mahali hapa
It's a privilege to be here again
kwa ajili ya kuweza kulisikia neno la Mungu.
to hear the word of God.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna ushuhuda mdogo tu ambao tutaweza kushuhudia, ambao ni neno lenye faraja,
Today we have just a little testimony for that we want to testify. That is the comforter word.
ni neno lenye ushindi,
It's the word of victory.
neno ambalo linalotupatia matumaini.
Word that gives us prosper.
Haleluya.
Amen.
Na ninaamini ya kwamba kila mmoja wetu katika siku ya leo, pamoja na neema ya Mungu, sisi wote tutaweza kutoka hapa tukiweza kuwa na ushindi.
And I believe that every one of us today, together with the mercy of God, all of us, we should get out of here with a victory.
Haleluya.
Amen.
Na ndiyo sababu tuko hapa katika siku ya leo, ni kwa ajili ya kuweza kusherekea ufufuo wa Yesu Kristo ambayo iliweza kutupatia ushindi.
That's the reason we are here today. Because of celebrate resurrection of Jesus Christ that give us victory.
Haleluya. Kwa sababu kabla bado Yesu hajaweza kukuja, watu walikuwa wanafariki, wanapelekwa sehemu fulani.
Amen. For before Jesus came, people the dead, they take somewhere.
Yani hakuna mmoja ambaye alikuwa ameshawahi kufufuka.
There is no one tried to resurrect it.
Hakuna mmoja ambaye alikuwa ameshawahi kupata ushindi wa ufufuo.
No one tried to get a victory of resurrection.
Haleluya. Manabii wote waliweza kufariki, wakaweza kupumzishwa mahali fulani.
All the prophet dead, they take a break, get rest somewhere.
Na wakati Yesu Kristo alipokuja, ndugu Branham anasema ya kwamba eti yawezekana labda ni nabii fulani alikuwa kwenye mlango.
When Jesus came, Brother Branham said, so it is as kind of one of the prophet was at the door.
Wakati alipomuona Yesu Kristo akiweza kukuja kule kuzimu, eti ilikuwa ni siku yenye shangwe sana.
When he saw Jesus came there in the hell, that was a wonderful day.
Haleluya. Ilikuwa ni siku yenye furaha sana, kwa sababu ilikuwa ni siku ambapo iliweza kutimiza maandiko.
That was happy and joy day, because that was the day he had fulfilled the word.
Haleluya.
Amen.
Na ndugu Branham anasema ya kwamba wakati Yesu alipoingia kule vile, aliweza kupiga mlango kule vile kuzimu na kuweza kumnyang'anya shetani ile funguo ambayo ilikuwa ni funguo ya kufungua kule vile kuzimu.
And Brother Branham said that when Jesus entered there, and tried to kick the door in hell, and tried to take the key to the devil, and that was a key to open the hell.
Haleluya. Ilikuwa ni siku yenye ushindi katika siku hiyo, kwa sababu ndiyo siku ambayo tuliweza kushinda mauti hii.
That was a victory day on that day, because that's the day we had conquered the death.
Haleluya.
Amen.
Mungu Bariki sana.
God bless us.
Ndugu, utatusomea katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 15 mstari wa 4 hadi samani mstari wa kwanza hadi kwa 4.
Brother, so you're going to read in Revelation, Revelation chapter 15. Revelation chapter 15.
Tutakwenda kusimama kwa ajili ya kuliheshimu neno.
We shall all stand up for honor the word of God.
Ufunuo 15:1-4 kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
And I saw another sign in heaven, great and marvelous, seven angels having the seven last plagues, for in them is full up the wrath of God.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo,
Amen. Amen.
And I saw as it were a sea of glass mingled with fire, and them that had gotten the victory over the beast, and over his image, and over his mark, and over the number of his name, stand on the sea of glass, having the harps of God.
Amen.
wenye vinubi vya Mungu, nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, ee Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, ee mfalme wa mataifa.
And they sing the song of Moses and the servant of God, and the song of the Lamb, saying, Great and marvelous are thy works, Lord God Almighty. Just and true are thy ways, thou King of saints.
Ni nani asiyekucha, ee Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu.
Amen.
Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa.
Who shall not fear thee, O Lord, and glorify thy name?
Amen.
For thou only art holy, for all nations shall come and worship before thee, for thy judgments are made manifest. Amen.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu Yesu Kristo,
Hallelujah.
Ndio
ulisema ya kwamba kila mmoja wetu ana fursa ya kuweza kufungua ukurasa wa Biblia hii,
wewe.
Amen.
Haleluya,
lakini yeye ambaye anayeweza kulitafsiri ni wewe Yesu Kristo.
haleluya.
Amen.
Ndio maana tukukaribisha katika asubuhi ya leo. Ulisema ya kwamba tusiweze kuongeza wala kuweza kupunguza katika neno lako, na ukasema ya kwamba wala kuweza kulitafsiri kwa sababu linajitafsiri lenyewe.
Amen.
Kwa hiyo Bwana, tunaomba uweze kuja mitihani hapa katika watoto wako na kuweza kuwatafsiria neno hili, kwa sababu wewe pekee ndiye ambaye una mamlaka ya kuweza kulitafsiri.
Amen.
Na ndio maana tunaomba Mfalme uweze kudhihirisha kila mmoja wetu, ili kila mmoja wetu aweze kutoka hapa akiweza kuelewa na kuweza kujua na kupata kile ambacho kiliweza kumleta mahali hapa. Tunakushukuru Bwana, tunaamini ya kwamba utakwenda kutubariki na utakwenda kulibariki neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kushukuru hivyo, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio, Mungu awabariki sana.
Yes, God bless you.
Tutajaribu kuweza kuharakisha kwa sababu tunaona muda unaenda.
We can try to go hurry because the time is gone.
Kwa hiyo ndugu, utatusomea tena katika kitabu cha Warumi sura yake ya 8 24 hadi 39.
So we're going to read Romans chapter 8, 28 to 39.
Warumi 8:28-39 kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amen.
Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyefufuka, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Amen.
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amen.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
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 Ndiyo, Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Hapa tunasikia neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo ambapo kinazungumzia kwa ajili ya washindi.
So here we hear the word of God in the book of Revelation. That is said about the victories.
Ndugu Branham anasema katika brochure ambayo inaitwa Siku Hii ya Ushindi,
Brother Branham said, talk about this message,
paragrafu yake ya 32 tutaweza kusoma.
paragraph 2.
Haleluya. Je, tuko tayari?
Amen.
Ndiyo, Mungu awabariki sana. Nabii anasema, basi Bwana akipenda, ningetaka kuchukua fungu kutoka kwenye hayo kuliita siku ya ushindi.
Prophet said,
Siku ya ushindi tunalifananisha hilo ushindi mkamilifu.
the victory day.
Haleluya.
Amen.
Nabii anaendelea kusema hawa watu ambao kwenye mlango ambao tuna nini katika kitabu cha Ufunuo anasema ndiyo kwanza tusome, walikuwa ndiyo kwanza wapate ushindi. Haleluya.
Amen.
Nafikiri kwamba neno ushindi ni neno kuu katika lugha ya Kiingereza, linamaanisha ya kwamba umemshinda adui.
The word victory is Greek word in English. That means you overcome the enemy.
Haleluya. Na umemshinda nawe ni mshindi.
You overcome and you are victorious.
Anasema anayeshikilia ushindi.
The one who keeps the victory.
Nasi huimba nyimbo na kushangilia katika ushindi.
And we sing a song and shout in victory.
Haleluya.
Amen.
Anasema basi hapa tunaona ya kwamba walikuwako na jambo fulani.
So now, you see there is something.
Watu hawa walikuwa wamekuja kwenye bahari hii ya kioo iliyochangamana na moto, nao walikuwa wamepata ushindi juu ya yule mnyama, juu ya yule sanamu yake, juu ya alama yake na hesabu ya jina lake.
Those people, they came on the sea of glass sea, which was made by fire, and they had victory on that beast, on their image, on that mark, and the number of his name.
Mambo haya yote walikuwa wamepita ushindi juu yao.
All these things, they overcome for them.
Haleluya!
Amen.
Nao walikuwa ni washindi waliosimama ngambo ya pili juu ya bahari ya kioo iliyochangamana na moto, wakiimba nyimbo za sifa kwa Mwenyezi Mungu.
And they were victorious. Stand up on the second, on the other side, over the glass sea, which is together with the fire, and singing the victory songs on the God.
Haleluya!
Amen.
Walikuwa wamepata ushindi, na baada ya kupata ushindi waliweza kuimba.
They had victory. After getting victory, they start singing.
Haleluya! Na nabii anasema ya kwamba ni kwa nini watu wanakuwaka wanaimba?
And the prophet said, why people they are singing?
Haleluya! Ni kwa nini watu wanakuwaka wanaimba?
Why people are singing?
Nabii anasema ni kwa sababu waliweza kupata ushindi, waliweza kupigana na wakaweza kupata ushindi.
The prophet said, because they had victory. They had fight, and they overcome and got a victory.
Haleluya! Anasema mara nyingi tunakuwaka tunaimba baada ya ushindi.
All the time, we are singing after the victory.
Haleluya!
Amen.
Tunakuwaka tunaimba baada ya ushindi.
We are singing after the victory.
Anasema wao waliweza kuimba wakiweza kutaja jina la Bwana.
They were singing and call the name of the mighty God,
Haleluya! Wakiimba, wakiweza kupiga ngoma, na hata Musa mwenyewe pia aliweza kuimba na akaweza kucheza.
and beat drum. Even Moses was singing and dance.
Ilikuwa ni kwa sababu gani?
That was because of victory that they get.
Ni kwa sababu ya ushindi ambao waliweza kupata. Haleluya!
Amen.
Na nabii anasema ya kwamba wakati wanapoimba, mtu yeyote ule anaweza kufikiria ya kwamba ni kama wenda wazimu.
And the prophet said, when they sing, any person can think that they are just crazy people.
Haleluya!
Amen.
Unaweza kufikiria ya kwamba ni kama wenda wazimu.
You can think that they are crazy people.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu ya dhihirisho ya furaha ambayo wako pamoja nayo.
Because of fulfillment of the joy that they have with.
Haleluya!
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God bless, help us.
Nabii anasema ya kwamba anapana mfano kwa ajili ya watoto kama vile tulivyozungumza ile siku.
And others said, so you give an example for children. As we said on that day,
Anasema ya kwamba wakati mtoto anapofanya mtihani, kama huyo mtoto hakuweza kufaulu katika mtihani, yeye kila mara unakuwa unamwona ni mtu mwenye huzuni.
if a child is doing a test, and that child is not pass the test, all the time he looks sad.
Haleluya!
Amen.
Hawezi kufurahi.
So he can't be happy.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye aliweza kushindwa katika ile mtihani.
Why? Because he failed the test.
Lakini kama ni mtoto ambaye aliweza kupata ile mtihani, kila mara utamwona akikimbia kwa baba yake akimwambia, papa, niliweza kupata alama nzuri, niliweza kupata shuleni.
But if the child and he passed the test, all the time you'll see him running, running to the father and telling father, I got the good points. So I passed at school.
Na wakati anasema hivyo, utamuona ni mtu mwenye furaha sana.
But when you say like that, you'll see him as a happy person.
Haleluya! Atafurahi, ataweza kucheza, ataweza kuimba.
He'll be happy. He can play. He can sing because he passed and got the victory.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliweza kupata ushindi. Haleluya! Na hauwezi ukaimba kabla bado haujapata ushindi.
And you can't sing if you don't get the victory yet.
Haleluya!
Amen.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Jo ndugu mmoja, haleluya, jo aliweza kuzungumza akasema ya kwamba, aseme mara nyingi
One brother, amen. One brother said, all the time,
wakati tuko hata hapa hivi kanisani, unaweza kumuona mtu akifurahi, unaweza kumuona mtu akiimba, labda utasema ya kwamba huyu mtu aliweza kuchanganyikiwa.
when we are here in the church, you can see somebody feel joy. You can see somebody sing. You can say sometimes maybe he's out of his mind.
Jo, nabii anasema ya kwamba vile jinsi yeye atakavyoimba inaonyesha ni namna gani
And the prophet said, he said that at the time while he's singing, it shows how much
anaifurahia ile ushindi yake.
is joy for that victory.
Utamwona anakimbia kimbia hapa hivi mkanisa, utamwona anarukaruka hapa hivi mkanisa.
You can see him running, running in the church. You can see him jumping, jumping in the church.
Haleluya! Ni kwa nini?
Amen. Why?
Ni kwa sababu ana ushindi ndani yake.
Because he got victory in him.
Haleluya! Ni kwa sababu ana kitu ambacho anachojisikia ambacho kilikuwa kikimfunga hapo zamani, na baadaye hapo aliweza kukishinda hicho kitu, na baada ya kukishinda hicho kitu ataweza kufurahi sana, na utamkutanisha hapa hivi anapiga mayowe.
Amen. It's because he got something he felt inside him that was locked him. So after that, he overcome that thing. So after overcoming, he can be joy, and you can see, hear him shouting that Amen.
Haleluya! Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Iko kama vile mtoto
So he sounds like a child.
samani, nabii anasema ya kwamba watu wengi hawaelewi neema ni nini.
For example, the prophet said, a lot of people, they don't understand what is grace.
Haleluya!
Amen.
Hawaelewi neema ni nini.
They don't understand what is grace.
Nadhani mkiwaona hapa wengi wakati wanaangalia nyuma, mkiwaona hata watu wengi huko unakutanisha wanakuwaka wanaimba sana kwa uchungu, wakiweza kulia.
So when I see you all here, you look. So you see all of them, they are singing in deep and cry.
Haleluya!
Amen.
Kama vile nyimbo ya Amazing Grace ama Grace Etona.
So like this song of Amazing Grace, You see, there are
Kuna watu
ambao wanakuwa wanaimba hiyo nyimbo tofauti na watu wengine.
people that sing that song different of the other people.
Haleluya! Wakati unaposikia mtu anaimba nyimbo, kama kweli anajua umuhimu wa hiyo nyimbo, wengi unakutanishaka hata machozi iko na watoka.
Amen. When you hear somebody sing a song, if you will know the importance of that song, so a lot of people, they see the tears is coming out.
Haleluya!
Amen.
Nabii anasema kwa sababu gani machozi iko na watoka?
The prophet said, why the tears come out?
Ni kwa sababu, haleluya, anajua neema ni nini.
It's because, amen, because he knew what is the grace.
Haleluya!
Amen.
Anajua neema maana yake nini.
Because he know what is the grace.
Na nabii anatuonyesha ya kwamba neema, watu wengi wanaweza wakaimba tu neema ya Golgotha, wakiimba neema, lakini ndani yao hakuna kile kitu ambacho hawajui maana ya neema ni nini.
And the prophet shows grace. A lot of people, they can sing grace, grace, grace at the cross. But inside them, they don't well that thing, what is the meaning of grace?
Na ni kwa sababu gani hawajui maana ya neema?
Amen. Why they don't know the meaning of grace?
Ni kwa sababu hawajawahi kuweza kushindwa.
Or because they've never been defeated.
Haleluya! Fikiria mtu ambaye katika maisha yake yeye alikuwa anatembea vibaya, alikuwa anatembea katika njia mbaya, labda alikuwa anavuta sigareti, labda alikuwa anakunywa pombe hapo mbele, labda alikuwa anaenda katika njia mbaya.
Think a person in his life, so he was walking bad, he was not walking the wrong ways, maybe he was smoke cigarette, maybe he was a drunkard, maybe he was going to the wrong ways.
Kisha alafu Mungu akamfanyia neema na kuweza kumleta katika mstari na kuweza kuamini ujumbe, kumtoa katika kanisa ya madhehebu na kuacha njia ambayo alikuwa anajua kwamba ni njia mbaya.
So after that, God made grace and take him on the line and believe the message, to take him out of the denomination and leave the way that's not that is bad way.
Haleluya!
Amen.
Kila mmoja wetu anaweza akafikiria.
Every of us can think about that.
Haleluya!
Amen.
Kila mmoja wetu anaweza akafikiria mahali ambapo aliweza kutoka, anaweza kulinganisha na mahali ambapo iko katika siku ya leo.
Any of us can think about where he was. He can compare where he is now today.
Kama wewe ulikuwa katika madhehebu, unaweza ukalinganisha na mahali ambapo uko katika siku ya leo.
If he was in the denomination, and you can compare at this time you are right now.
Na wakati ambapo unapolinganisha hivi na kujua ya kwamba uliweza kuiacha ile njia mbaya na kuweza njia ambayo ingeweza kukupeleka kuzimu na kuweza kutembea katika njia nzuri, hapo hivyo utaweza kujua neema ni nini.
When you compare that, and you know that you left that bad way, so that bad that can take you to the hell and walk in good way, that time you will know what is grace.
Ndio maana mtaona wazee wetu wakikuwa wanalia, wamama wetu wanalia, ni kwa sababu wanaangalia nyuma walipotoka.
That's what the elders must cry. That's why our mothers cry. Because they look behind where they came from.
Haleluya! Wanaangalia mambo ambayo walikuwa wanapitia na mambo ambayo wanayofanya sasa hivi.
They look things what they passed through and things what they're doing now.
Wakati wanapoimba hii nyimbo, wataimba tofauti na wewe vile jinsi unavyoimba.
So when they sing that song, they will sing different than the other you can sing.
Haleluya!
Amen.
Wataimba tofauti.
They will sing different.
Kwa sababu gani?
Because why?
Watu wengi hawaelewi neema.
A lot of people, they don't understand what grace.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu, kwa mfano, uliweza kuzaliwa tu mkanisa ambao wanaamini ujumbe.
Because, for example, you was born in the church, so they believe a message.
Haleluya!
Amen.
Wazazi wanaamini ujumbe, sijui familia yako yote wanaamini ujumbe.
Parents, they believe a message. I don't know, all the family, they believe a message.
Uliweza kukomaa katika njia ya mzuri katika neno, hauwezi kuelewa neema ni nini
You just grow up in good, good way in the world. You can't understand what is grace.
mpaka wakati ambapo utakapofika katika shida na kuweza kurudia katika mstari, hapo ndipo utajua neema ni kitu gani.
Until that you get in the problems and you turn back to the line, that you will know what is grace is.
Haleluya! Utajua neema ni kitu gani.
Amen. You will know what is grace.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Tutafungua katika somo letu samani katika broshira ambayo inaitiwa Mwanzo na Mwisho wa Kipindi cha Mataifa.
We got open in the message.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Siku ya ushindi. Ndugu Branham anasema, tutaendelea kwanza kuweza kusoma hapo, tutamaliza. Ndugu Branham anasema samahani kidogo. Samahani kidogo.
I'm sorry.
Ndugu Branham anaendelea kusema,
Brother Branham continued to say,
acha tuweze kusoma hapo hivi katika kitabu ambacho kinachoitiwa Mwanzo na Mwisho wa Kipindi cha Mataifa.
beginning and end of the Gentiles dispensation.
Tujibu kuharakisha. Ndugu Branham anasema katika paragrafu yake ya 36,
And paragraph 36 said, now,
anasema sasa kabla ya kuwa na ushindi inabidi kuwe na vita.
after having victory, before there is have to be battle.
Haleluya!
Amen.
Na ikiwa hakuna vita, hakuna ushindi.
And if there is no battles, there is no victories.
Haleluya!
Amen.
Inabidi kuweze kuwa na vita, na baada ya kuweza kushinda ile vita, hapo ndio kutaweza kuwa na ushindi.
Must be battles. After overcome the battle, for that you can have victories.
Nabii anasema ya kwamba kwa hiyo tunapaswa kushukuru kwa vita na majaribu.
The prophet said, so we ought to be thankful for the battles and trials.
Na ni Mungu akitupa nafasi ya kuwa na ushindi.
And it's God giving us the opportunity to have victories.
Haleluya!
Amen.
Wakati tunapopata vita, wakati tunapopata majaribu, Nabii anasema ya kwamba tunapaswa kushukuru Mungu.
When we got battles, when you got temptation, the prophet said, we have to thankful for that.
Tunapaswa kushukuru Mungu kwa vita hii, kwa vita hizi.
We have to thank God for that battles.
Tunapaswa kushukuru Mungu kwa majaribu hayo ambayo yanayotutokea.
We have to thank God for those temptations that are coming to us.
Haleluya. Nabii anasema, lo jamani, je, hiyo haikufanyi kuwa bora kidogo sasa?
The prophet, oh my, don't that make you a little bit better now?
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
God help us.
Anasema unaona, vita vinakuja.
See? The battle come along.
Mtu akisema jambo mbaya juu yako ama ugonjwa uje juu yako, labda Mungu akupe hayo mateso mepesi, ila akuponye na kukuonyesha kibali chake, akuache uone unachomaanisha kwa hiyo.
Somebody saying something bad about you, or sickness come unto you. Maybe God give you those light affliction that is might heal you and show his favor to you. Let you see what he means by it.
Haleluya. Mungu atakupatia magonjwa, Mungu atakupatia vita, Mungu atakuletea shida katika safari yako.
Amen. God will give you the sickness. God will give you the battle. God will bring the problems in the journey.
Ni kwa sababu gani?
For that, it's because he wants to see you.
Ni kwa sababu anataka uweze kukuona. Haleluya. Anataka wewe uweze kuona umuhimu wake, kwa sababu hauwezi kushukuru kwa uponyaji kama haujawahi kugonjwa.
He wants you. You can see the importance of it. Because you can't thank him for the healing if you are not sick.
Haleluya.
Amen.
Inabidi kwanza ugonjwe, kisha alafu njoo uweze kukuja kushukuru kwa ajili ya uponyaji.
You have to seek first, then you can come to thanks for the healing.
Na ndio maana ndugu Branham akasema Mungu anayaruhusu hayo yaweze kukutokea.
So that's what Brother Branham said. God permitted that happen to you.
Haleluya.
Amen.
Na anasema ya kwamba inakubidi ushukuru wakati unapopata majaribu, ndugu, shukuru Mungu kwa sababu anakupenda.
And he said, you have to thanks. When you got the temptation, brother, thanks God for that. Because he loves you.
Haleluya.
Amen.
Anataka uweze kukupatia ushindi.
He wants to give you the victory.
Lakini tatizo ni kwamba wakati watu wengi wanapopata majaribu, wanapopata magonjwa, wanaanza kutetemeka, wanaanza kulialia.
But the problem is, when a lot of people, they got trouble, when they got sickness, they start trembling. They start struggling, crying.
Haleluya. Ndugu Branham anatupatia mfano akisema iko kama vile wacheza kabumbu.
Amen. Brother Branham gave us an example. He said that it's kind of a soccer players.
Anasema ya kwamba wacheza kabumbu wao kila mara
The soccer player, all the time,
wanakuwaka wanasaidiana ama kuweza kuzuia mmoja aweze kuingiza.
they help each other out to
Haleluya.
protect somebody to get to make the goal.
Yaani wakati mtu anapokuja na kabumbu, wale wengine pale wanakuwaka wanalinda wale waadui ili kusema ya kwamba yule mtu aweze kuingiza.
So when somebody brings the ball, the others, they just only keep protecting for that other person can pass.
Sasa fikiria sasa, wewe ni mchezaji wa kabumbu, alafu mwenzako aweze kukupatia kabumbu, kisha alafu uanze kulia.
So think, you are the soccer player, and somebody can give you the ball, and then you start crying.
Haleluya. Kuliko kukamata uweze kujaza ile goli ama uweze kupiga ndani, wewe unaanza kulia, unaanza kulia mle vile mkabumbu.
Amen. Instead of taking that and make a goal, or to put it inside, or you start crying. You start crying there.
Je, hawatakuona kama uko msazi?
So they're going to see you are crazy.
Watakuona kama uko msazi, watakuona kama umechanganyikiwa.
They will see that you're out of your mind. They will see you're out of your mind.
Kwa sababu gani?
Because why?
Unapaswa kujaza goli.
You have to make a goal.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nabii anasema samahani kidogo.
The prophet said, I'm sorry a little bit.
Nabii anasema ni kama hadithi ya kale ya yule mchungaji aliyesimulia kule Yerusalemu katika nchi takatifu.
The prophet said, it's like history of the other person. I was standing there in Jerusalem, in the Holy Land.
Naye samani ya mchungaji ilikuwa imebeba, alikuwa ameibeba kondoo,
Oh, sorry. So I was picking the sheep, and he said,
naye akasema, unaipakia nini?
what you packing for?
Kasema ina mguu iliyovunjika.
Said, you got a broken leg.
Kasema uliifanyaje hivyo?
Said, how did you die?
Haleluya. Ni kwa nini hiyo kondoo iliweza kuvunjika mguu?
Amen. Why the lamb was broken leg?
Na huyo akazungumza akasema,
Oh, he said,
ilikuwa imepotea na haikuwa inanijali tena.
fall over the cliff. No, so I no that fall over, so that
Haleluya. Kwa hiyo nilivunja mguu wake
I know I broke its leg,
ili niweze kumpa uangalifu zaidi, ili anipende na kunifuata.
for that I can give that he can love me and follow me.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Yaani huyo mchungaji alikuwa anachunga kondoo.
And that pastor or that shepherd was
Sasa wakati alipoona ile kondoo yake sijui inaanza kujigeuza geuza, haimsogelei tena karibu, inaanza kwenda mbali sana na yeye, akakamata ile kondoo akaivunja mguu, kisha alafu akakuwa anainyangula anaenda anaibeba tena.
when he saw the lamb. So I was trying to, so he will come to him. That's going so far away from him. He take that lamb and broke his leg. So after that, and he just only carried it.
Sasa ndugu Branham akamwambia, Je, hiyo si kama vile uuaji?
So somebody told him. So that is kind of so why do you break his leg?
Kwa nini uliweza kuivunja hiyo kondoo? Akasema ya kwamba hiyo kondoo ilikuwa inamuacha sana.
So that lamb, this lamb, was forsaking him always.
Hiyo kondoo haikukuwa inamjali tena.
That lamb was not taking care of him.
Sasa ndio maana aliweza kuivunja kwa sababu iweze kumjali, iweze kuwa tena karibu na yeye, kwa sababu wakati itakapovunjika ile kondoo itataka kila mara aweze kuwa akichukua.
So that's why he broke his leg. For that he can care of him. That he can be closer to him. So when it's broken, that lamb is always he be with the shepherd.
Haleluya! Ndio ndugu Branham anasema ni hivyo hivyo pia pamoja na Mungu.
Brother Branham said, it's the same thing to God.
Kuna wakati Mungu anatuletea magonjwa ili tuweze kumjali zaidi sana, ili tuweze kumpenda sana, na anatuacha tuweze kusumbuka hivi kwa sababu ya kitu fulani.
Each time God brings us up the sickness, for that we can care of it, for that we can love it. And he just leave us like that because of something.
Haleluya!
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tutasoma tena katika kitabu hapo hapo.
We're going to read in this book.
Nabii Branham anasema mfano mzuri sana wa kile ambacho muamini wa kweli huja anapomkubali Bwana,
Brother Branham said, good example for that good believer. So when he believe Lord,
anapomkubali kweli Bwana Yesu kama mwokozi wake. Paragrafu 14 hapo anasema yeye huwekwa kwenye mitihani kila wakati.
when I believe that, so they put him temptation every time.
Haleluya!
Amen.
Wakati mtu anapomujia Yesu na kuweza kumpokea kama Bwana na Mwokozi wake, Nabii anasema yeye atawekwa kwenye mtihani kila wakati.
So if a person comes to Jesus and receive him the Lord and God, the prophet said he will be put on the temptation every time.
Haleluya!
Amen.
Anasema shetani bado yuko mwenye biashara ya majaribio na inakuja tu kukusaidia.
Devil is on the business of temptation. So he's coming to help you.
Haleluya!
Amen.
Wakati majaribio yanapokuja, wakati shida inapokuja, Nabii anasema inakuja kwa ajili ya kuweza kukusaidia, ni kwa manufaa yako.
When temptation is coming, when the problems are coming, the prophet said it's coming to help you for your good.
Haleluya!
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ni kwa manufaa yako.
For your benefits.
Wakati unapoona jaribu, ndugu, inapokuja, haleluya, ni kwa sababu ya kukusaidia.
When you see temptation is coming, brother, amen. It's for helping you.
Haina haja ya kuweza kutetemeka, haina haja ya kuweza kulialia na kusema, "Oh Bwana, umeweza kuniacha."
It's not, you don't have right to shake or cry or say, "Lord, you forsake me."
Nabii anasema ushukuru Mungu kwa sababu uliweza kupata majaribio hayo, kwa sababu usipopata hayo majaribio, wewe hautapata ushindi.
You have to thank God because you got temptation. So if you don't get temptation, you will not get a victory.
Usipopata vita katika familia yako, wewe hautapata ushindi.
If you don't get battle in your life, in your family, you will not get victory.
Inakubidi uweze kupata vita, inakubidi uweze kupata majaribio ili wewe uweze kuwa mshindi katika hayo majaribio.
You have to get battles. You have to get temptation so that you can be overcome or you can be the victory in that
Nabii anasema ya kwamba ni kwa manufaa yako.
for your benefit.
Kila mwana amwendeaye Mungu lazima ajaribiwe, ni lazima arudishwe, apigwe mjeledi.
So every son goes to God, he has to pass on temptation. He has to be back and be flogged in other ways.
Kwa maneno mengine, apige kidogo, akinyoosha.
So beat little bit, make him order.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama tunafuatana vizuri. Mungu atusaidie.
Amen.
Nabii anasema na kama Mungu akitupa adhabu fulani nasi hatuwezi kuistahimili, basi tunakuwa watoto haramu.
So if God give us something, and if we don't take care of it, so we are, amen.
Haleluya, tunakuwa watoto haramu na si watoto wa Mungu.
So we should be back kids. No kid of children of God.
Sasa mtu ambaye kweli amezaliwa zamani, mtu ambaye kweli ameelekeza uso wake mbinguni, haizuru ni nini kitakachotukia hapa duniani, yeye angali ameelekeza uso wake mbinguni.
So the person who's taking his face to heaven, doesn't matter what it is, what will be happening in earth. But he just want to keep his face on the heaven.
Haleluya! Marafiki zake wanaweza kumwacha, familia yake inaweza kumwacha, mchungaji wake anaweza kumwacha, lakini kuna mtu ambaye hawezi kumwacha na huyo ni Mungu.
So friends, they can forsake him. So the family can forsake him. Even the pastor can forsake him. But there's only one person cannot forsake him, and that is God.
Haleluya!
Amen.
Unaweza kuacha na familia kwa sababu ya jaribu yako.
You can be forsaken by the family because of, amen.
Haleluya! Unaweza kuacha na familia kwa sababu ya shida ambazo uko nazo.
You can be forsaken by the family because of the problems that you have.
Marafiki wanaweza wakakuacha katika wakati hiyo mgumu ambayo uko.
Friends, they can forsake you in that bad situation.
Haleluya!
Amen.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Nabii Branham tutaendelea kuharakisha kwa sababu muda unakuwa mdogo sana.
So we just have few time now.
Jaribu kuweza kuharakisha kidogo, samahani.
Can be hurry a little bit.
Mungu aweze kutusaidia sana.
Amen.
Lakini wandugu na wadada,
Brothers and sisters,
nadhani sisi wote, kila mmoja wetu anapitia katika shida mbaya.
I think all of us, so in this bad situation,
Haleluya! Kila mmoja wetu anajua jaribu ni kitu gani.
any of us knows what is temptation.
Kila mmoja wetu anapitia katika jaribu ama anajaribu fulani.
All of us is going through oh yes, some temptation.
Haleluya! Je, labda naweza nikauliza ni wangapi ambao wana majaribu hapa?
If I can ask how many has temptation now?
Haleluya! Mungu awabariki sana. Ni kama watu wote.
Amen. I mean all, everybody.
Haleluya! Ni kama watu wote tu.
I can say everybody.
Hiyo ni kwa ajili ya watoto wa Mungu.
That's for children of God.
Haleluya! Sisi wote tuna majaribu.
We all have temptation.
Haleluya!
Amen.
Sisi wote tuna shida.
We all have problems.
Sasa kwa hizo shida, nabii anasema ya kwamba majaribu zetu ambazo tuko nazo zina thamani sana ama zina umuhimu sana zaidi ya pesa na oro.
For those problems, the prophet said, our problems that we have as is very important, more than money, more than money and gold.
Haleluya!
Amen.
Shida ambazo tunazo zina thamani sana, kwa sababu katika shida hizo ndio tunapata ushindi wetu.
Problems that we have as is the most important, because in that problems, for that we get our victories.
Katika jaribu hiyo ndio tunapata ushindi wetu.
In that temptation, is that we get our victory.
Nakumbuka wakati nilipokuwa huko Pennsylvania,
I remember when I was in Pennsylvania,
niliweza kupata jaribu nyingi sana, niliweza kupata shida nyingi sana, na nilipofika kipindi ambapo nilipokuwa hata karibu kuweza kuzaa, samani kuoa, samani,
I had a lot of temptation. I had a lot of problems. So when I was about to get married,
shetani aliweza kunijaribu muda mrefu sana, mpaka mahali ambapo kama vile jinsi mnavyoniona, zamani nilikuwa mnene kidogo, nilikuwa ninanenepa kidogo, lakini wakati jaribu ilipotokea, yani kulifika kipindi ambapo niliweza kutamani hata kupata ndugu wa kuweza kufariji, hakuweza kupatikana katika siku.
the devil tried to tempt me out all the time. So even when you see me here, I was big before, but when I got temptation, that was the time. So I was even trying to get who can comfort me.
Nikienda katika mafamilia, wapi hawaoni shida zangu.
When I go to family, they don't see my problems.
Nikiweza kukimbilia sijue hata huko kwa rafiki, wapi hakuna hata mmoja ambaye anayekusaidia.
When I try to go to the friends, nobody tried to help me.
Ilikuwa ni wakati mgumu mpaka ambapo hata mwili wangu ulianza kuisha, niko naona siku kwa siku.
That was bad, bad situation. Then all my body gone out.
Watu wanakuwa wananiuliza sema, sasa mbona unaisha hivyo tu?
So why you finish yourself like that?
Ni nini kinachoendelea?
What's going on?
Ninawaambia niko ninapiga tizi, na japokuwa hakuna tizi ya watu wengine wanazoea.
Said I'm doing gym every time.
Wengine nilikuwa nawaambia niko ninakunywa kale kadawa kwa kupunguza unene, na japokuwa hakuna hata kadawa kalikuwa.
Some I'm told them I use medicine that to take.
Yaani ilikuwa ni wakati wa shida sana kwangu, ambapo haingekuwa tu neema ya Mungu kuweza kutenda, kwa sababu kwanza hata pesa za kuweza kufanza harusi sikuwa nazo, na harusi ilikuwa imeshafika.
That was very, very bad situation. It's not even the grace of God. See, even all the money to do the wedding, I didn't have it. And the time of wedding was almost.
Haleluya! Nilikuwa nikienda kwa mtu yeyote, hata katika familia, nani mwenye atakwenda kukuchangizia franga zake?
I was going to somebody else, even the family, who can give me the money?
Hakuna.
Nobody.
Ilikuwa wakati mgumu sana, ambapo nilikuwa naona siku zinakaribia za harusi, na japokuwa sina hata kitu ndani ya mfuko, sina hata franga ambazo zenye niko nazo.
That was bad, bad time. And I see the days is coming, the wedding, and I don't have anything in my pocket. I don't have even any money.
Ilikuwa ni wakati mgumu sana katika safari yangu, na kila ndugu alikuwa akifanza akiniuliza, sasa ndugu, mbona hata franga zako hatuyaziona, hutuyatuambia?
That was bad, bad time in my journey. All brothers want to ask you, oh brother, I don't even see anything.
Nasema wewe muamini tu, haina shida tu, Mungu ataweza kufanza miujiza.
Oh, just only believe, no problem, God will do miracle.
Sikukuwa hata na lufaranga lumoja ndani ya mfuko, na tariki ilikuwa imeshatolewa, na hata mke wangu hakujuaka ya kwamba sikukuwaka na franga, na tariki ya mariage ilikuwa imeshatolewa, na siku zilikuwa zimesha karibia.
I didn't have any money in my pocket, and the date was already come out. Even my wife, she didn't know if I had the money. The days are going close.
Haleluya! Mungu amenifanyizia miujiza katika wiki moja tu ambayo inayosalia.
God do miracle in one week which was left.
Haleluya! Ujiulize, kuna baki wiki moja ili harusi iweze kufanyika, lakini hauna faranga.
Ask yourself, was like 1 week left and wedding can, but I don't, you have money.
Watu walikuwa wanakuja wanakuambia sema eti inakubidi uweze kuwa na 15,000 ili uweze kuanzisha harusi.
People come and ask you, so you have 15K to start a wedding.
Haleluya! Sasa franga zitatoka wapi?
Where should I bring the money?
Hapa Marekani nadhani watu wengi mnazoea, labda wengine wanapataka 20,000 mwaka yote mzima.
Here in the US, I mean, a lot of people, maybe they have about 20,000 something.
Sasa wewe wanakuambia utoe 15,000 usiku tu kidogo ambazo zinabakia juu ya harusi, utaweza kuzitoa wapi?
Just only get tell you to bring 15K for the few days of the wedding. How can I get that money?
Haleluya!
Amen.
Ilikuwa wakati mgumu sana, mtu aliweza kukosa hata usingizi, hata chakula hakuna kukula, kwa sababu kuna ujiuliza utafanza namna gani?
That was very bad time. So I didn't even have sleeping, not even eat. Because I asked you that what should I do?
Haleluya!
Amen.
Lakini Mungu asifiwe sana.
But blessed be the Lord.
Katika jaribu zote
All the temptation.
Unakutanisha ndugu ambaye ni wa karibu, muko mnaenda naye mrenyo ya mariage, labda utawazia aseme yeye ndio atakusaidia ndugu yako, kumbe yeye sasa ndio anaanza kuchongea, toa pale, sema sema pale neno.
So the close friend, so you go together. So you think maybe it's the only one help you. But the one tell you, talk, talk.
Nasema ye Mungu wangu, mbona wewe ndio ungenisaidia hapa?
So you the only can help me here.
Wewe ndio ungesema.
You have to say this.
Yeye ndio anaanza kwambia sema, toa, toa.
And he start telling you, give up, give up.
Mungu wangu, nasema hapa sasa inakuwa ni shida, ilikuwa ni wakati mgumu sana, lakini kwa neema ya Mungu aliweza kunisaidia kwa dakika ya mwisho.
So that was problem. That was bad, bad time. By the grace of God, God helped me in the last minute.
Ilikuwa ni miujiza ambayo imetendeka kwa macho yangu, mpaka pesa za kutosha zikaweza kupatikana na mtu akaweza kufanya hivyo.
That was miracles happening in my eyes. Until I got the money, and I just do that.
Ndio maana wandugu, kila mmoja wetu anajaribu ambayo anaipitia.
That's why, brother, and over us as a temptation.
Haleluya. Anajaribu ambayo anayoitembelea.
And over us as own temptation that to go through.
Unaweza ukapata shida ya magonjwa.
You can have a sickness problem.
Haleluya. Unaweza ukapata labda mtoto wako aligonjwa
Maybe your child gets sick.
na unafikiriwa hata mganga anakuambia ya kwamba magonjwa yako labda hautapona.
Or even the doctor can tell you. So this sickness you can't be recovered.
Ni kama vile niliweza kusikia ndugu yetu hapa kwa shida ambayo aliweza kupata hapa ya familia katika sijui kama ni mwaka iliweza kupita.
As I have my brother. So the problem that he got for the family, the accident for the last year, that was his temptation.
Haleluya. Ile ilikuwa ni jaribu yake. Haleluya. Ilikuwa ni shida kubwa sana ambayo aliweza kupata, ambayo tumesikia ya kwamba hata na watoto karibu walibahatika kuweza kukufa.
That was his problem that he gets. And that is why and some of our kids was able to die.
Haleluya. Ilikuwa ni jaribu kubwa sana ambayo si kila mmoja wetu anaweza kuipata.
That was big, big temptation. And there's nobody can get it.
Haleluya. Lakini kwa sababu gani aliweza kupata ile jaribu?
So why you get that temptation?
Ni kwa sababu Mungu alitaka aweze kumpatia ushindi wake.
It's because God want to give him the victory.
Mungu alitaka aweze kuangalia msimamo wake vile jinsi utakavyokuwa.
God want to see how is the position.
Kuna wengi ambao wanapata jaribu tu kidogo tu hivi na wanaanza kutetemeka mara moja.
There are a lot of people, they got temptation like that and try to trembling.
Wamoja wanaanza enda hata kwa waganga, wengine wanaanza enda hata kwa wafumu.
Some they go to the witchcraft, and others go to the witchcraft.
Haleluya! Ni kwa sababu gani?
Amen. It's because why?
Hawana ushindi ndani ya maisha yao.
They don't have victory in them, in their life.
Kama kuna jaribu ambalo linalokutokea, nabii anasema tuweze kumshukuru Mungu kwa jaribu hilo na kuweza kufurahia na kusema Mungu wangu asifiwe, kwa sababu unaweza kunijali, kwa sababu uliweza kunipatia ushindi huu.
If you have a temptation that you got, the prophet said you have to thank God for that problem and be happy and say, God be blessed because you care for me, because you give me the victory.
Haleluya!
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tutajaribu kuweza kuharakisha kidogo.
We can try to go fast a little bit.
Paragrafu yake ya nani? Paragrafu yake ya 139 hiyo ile siku ya ushindi, nabii anasema, naona muda unaenda, tutajaribu kuharakisha kidogo.
Paragraph.
Nabii anasema 139 jour de victoire. Samahani kidogo. Nabii anasema inaonekana kwamba maisha ya Mkristo, ikiwa jamaa huyo hajajiweka kikamilifu ndani ya Kristo, maisha ya Ukristo inaonekana yanabeba masikitiko mengi sana. Haleluya.
Amen.
Katika maisha ya Ukristo, mkifaransa ndio anasema il y a beaucoup de déceptions.
In the life of Christianity life, there are a lot of things of deception.
Haleluya. Kuna masikitiko sana katika maisha ya Ukristo. Haleluya.
Amen.
Bali masikitiko hayo ni mapenzi ya kiungu ya Mungu yakifanyika kwa ajili yetu. Sasa haionekani kama kwamba ingekuwa hivyo, bali ni njia ya Mungu ya kufanya mambo.
So it's not look like it can be like that, but it's the way of God to do the things.
Haleluya.
Amen.
Wakati masikitiko, madeception katika safari hii, wakati yanapokutokelea, nabii anasema ni njia ya Mungu kwa ajili ya kuweza kukufanyia mambo.
When you got decision, something like that in this journey, when it's coming, appear to you, the prophecy is the way of God to do something.
Haleluya.
Amen.
Yeye hatuache tufikie mtoni uone yale tutakayofanya.
Here. So you don't leave us to get to the river and see that we're gonna do.
Haleluya. Anatuacha tuweze kufikia hapo ili aone ni kitu gani ambacho tutakachokifanya.
He left us to get there so that he can see what we're gonna do.
Anasema Musa aliwaongoza wana wa Israeli moja kwa moja kwenye njia ya wajibu wao, nalo jeshi la Farao lilikuwa nyuma yake, huku vinubi vikichemka kutoka kwa watu nusu milioni wenye silaha.
Say Moses, while the children of Israel straight away on their way, and the arm of Pharaoh, or the trumpet was, so million people are armed.
Haleluya, walikuwa nyuma. Na hawa hapa Wayahudi milioni 2 wasiojiweza bila chochote wamesimama pale, wanaume,
They will stand up there.
Men, women, kids, and so forth.
wanawake, watoto na kadhalika. Nayo bahari ya Shamu ilikuwa imezuia.
And the Red Sea was there.
Haleluya!
Amen.
Yaani huku nyuma yao kulikuwa jeshi la Farao, na kule mbele yao kulikuwa bahari ambayo ilikuwa imefungwa, na huku pembeni kulikuwa kuko milima, haleluya, ambayo ikiweza kuwazuia.
So behind them was Egyptian, and in front of them was the sea, which was there, and there on the other side was the rock that can, and they was in the middle there.
Sasa wao wako katikati pale vile. Haleluya, Mungu atusaidie sana.
Amen. May God help us.
Anasema ndugu Branham anasema bahari ya chumvi ilikuwa imemzuia, yeye hakuna mahali pa kwenda.
The salt sea, there's no way to go.
Naona bali Musa alikuwa na siku ya ushindi wakati alipoomba kwa ushindi.
See? Then Moses, he had victory day. When he asked for victory,
Haleluya, alienda akaanza kumulilia Bwana, ndipo Bwana akasema, mbona unanililia?
so he went and cried to the Lord, and the Lord said, why you cry to me?
Nilikuagiza kufanya hivyo.
I sent you to do that.
Haleluya, nena na hao watoto kwamba waendelee kwenye wajibu wao.
Amen. Go and those kids. They can go forth for their amen.
Haleluya, amina. Haya basi, usinililie, umeagizwa kuwapeleka watu hawa huko.
Now, don't cry for me. You have been told to take those people there.
Haleluya, nena nao tu kwamba wasonge mbele, wakae moja kwa moja kwenye wajibu wao.
Take them. They can go forward and be on their task.
Amina, ni ujasiri wa jinsi gani unapaswa kuwa kwa mtu mgonjwa?
What a privilege is that? That's to be to the sick person.
Haleluya, ni ujasiri wa jinsi gani huo unapaswa kuwa kwa mtu aliyerudi nyuma?
Amen. It's what privilege to be the person who is going back.
Jigeuze mwenyewe, urejee.
Turn yourself. Turn yourself and come forward.
Haleluya, uanze kurudi, kaa kwenye wajibu wako.
Come back. Stay on your duty.
Haleluya, ni kazi ya Mungu kuzifungua bahari za Shamu.
It's the job of God to open the Red Sea.
Kaa kwenye wajibu yako, ile ni kazi ya Mungu.
Stay on your...
Usianze tetemeka, usianze lialia.
Don't be afraid. Don't be ashamed. Don't be crying.
Kaa kwenye wajibu wako tu, Mungu ataweza kufanya kazi yake.
Stay on your position. God will do his miracle.
Haleluya.
Amen.
Nabii anaendelea kusema, naye Musa siku kuu ya ushindi alikuwa baharini kule chini.
Prophet said, and Moses, on the victory day, he was there.
Leo ilikuwa ni siku ya ushindi ya jinsi gani kwa Musa na kwa wana wa Israeli?
That was victory day, a wonderful day. And the children of Israel, amen,
Haleluya, ambao waliitii sauti ya nabii wao wakati waliponena na kusonga mbele.
and they obeyed the voice of their prophet. So where they said, go forward.
Musa alisema hivi, mimi mmekwisha ona miujiza 10 tayari na bado mnatilia shaka.
Moses said, you already see the wonderful, and you still nervous.
Ndipo akaanza kutembea kuelekea baharini.
And he started going to the river, and that rod or that stick in his hand, and the prophet brought the wind all night and blew to the sea from the other side to the other side, and they crossed
Haleluya, akiwa na ile fimbo mkononi mwake. Ndipo Mungu akatuma upepo usiku kucha na kuipulizia bahari hiyo kutoka upande mmoja hadi mwingine, nao wakavuka nchi kavu. Siku ya ushindi.
on the amen.
Haleluya, ilikuwa ni siku ya ushindi.
That was their victory.
Nabii anasema angalia hapa, wao walisimama.
Prophet said, look, they stand up,
Hata somo letu leo hili lilisema kwamba walisimama wakiimba wimbo wa Musa kwenye habari ya kioo iliyochangamana na moto.
and our subject there today, they stand up there and sing the song of Moses on glass sea with water, with fire, you see, they sing.
Mnaona, waliimba. Naye Musa wakati alipovuka, naye hakujua la kufanya, ndipo akavuka hili hapa, jeshi la Farao linakuja likijaribu kuipiga mambo aliyokuwa akifanya, kujilinganisha kimwili.
And Moses, when he crossed, so he didn't know what to do. And he just crossed there, and the Pharaoh army come. So and try to beat that what he was doing. And compare flesh.
Basi ilikuwaje? Bahari ilirudi ikawazamisha, na kila mmoja naye akawaona wanyapara waliokufa.
Sea went back, and of them and see that them get killed.
Haleluya, Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nao walitaka kuweza kujaribu, wakasema mbona hawa wanavuka, manake na sisi tunaweza kuvuka.
They try to try. So why they cross, even as we can cross too.
Na walipotaka kuweza kuvuka, ile bahari tena ikaweza kuwafunika na wote wakaweza kufariki katika hiyo bahari.
So when they started crossing, that sea closed over them and all dead.
Haleluya, Mungu atusaidie sana.
Amen. May God help us.
Na pia anasema kitu ambacho kinachotubidi kuweza kufanza ni kuweza kulichunguza neno la Mungu.
And the prophet said, things that we have to do, we have to look at the word of God.
Wakati jaribu linapotutokea, inatubidi kuweza kuangalia neno la Mungu, kuweza kuvaa jimele zetu.
When temptation is appear, we have to look at the word of God. We have to wear our glasses.
Haleluya. Anapana mfano eti kulikuwa ndugu mmoja wakati mmoja walipoenda kuwinda, alafu akaweza kumwambia ndugu Branham wetu, njoo uweze kuangalia kwenye jimele.
So was one brother, when somebody went to hunt, they told Brother Branham, look and see.
Sasa kulikuwa mnyama moya pale vile, ule mbuzi ya mpori.
There was one animal.
Yeye ule ndugu alipoangalia kwenye jimele akaweza kuona minyama kama ni tatu hivyo, mbili hivyo, sijui minyama tatu.
So when that brother looked, And so he saw three animals.
Haleluya! Wakati ndugu Branham alipokuja akaweza kuangalia kwenye ile jumelle, akaona ile minyama mitatu.
So when Brother Branham came, and he looked up the dimension and that was three animals.
Kwa sababu yeye alikuwa na ujuzi wa kuwinda, akasema haiwezekani, kuna kitu ambapo hakiendeki vizuri.
Because he had a knowledge for hunting, he said, there is something happening here.
Wakati alipoangalia jumelle, kumbe alikutanisha ilikuwa hawakuwa wanaregle vizuri, ikabidi aanze kuiregle ile jumelle.
When he looked up that, so that they didn't make it very well. So he started to control that.
Na wakati alipoiregle, alipoangalia tena kwenye jumelle, akakutanisha kumbe ni mnyama mmoja tu yenye ilikuwa inasimama pale.
So when he put it in order, when he looked, only one animal stand up there.
Haleluya! Mungu atusaidie sana.
God help us.
Na nabii anasema ya kwamba hivyo ndivyo inavyotendeka katika watoto mara nyingi wa Mungu.
And the prophet said, that the same thing happened to the children of God.
Mara nyingi wanapoangalia jaribu hawatumii jumelles zao vizuri, hawaregle jumelles zao vizuri.
All the time when they look on they don't use their eyes. They don't put it on good way.
Wanapoona jaribu linakuja, wao wanafikiri ya kwamba ni watu wa wengi, ni watatu.
When they see the temptation is coming, they thought maybe there are three people or more people.
Haleluya! Lakini nabii anasema ya kwamba tuweze kuregle jumelles zetu vizuri katika neno la Mungu, na tutajua ya kwamba huu adui ambaye iko mbele, ambao ni shetani, hiyo magonjwa, hizo shida zote, hizo matatizo zote ambazo zinazotupata zote ni mtu mmoja ambaye ni shetani.
But the prophet said, we have to control our eyes in the Lord. Then we will know that this is enemy which is before us, which is the devil, or the sickness, or the problem, all the problems that's come to us, it's only one person, which is the devil.
Haleluya!
Amen.
Mungu wetu awabariki sana.
May God bless you.
Kwa hiyo tutaachia hapa kwa siku ya leo, naona muda umeenda na tutaweza kuendelea kesho
So we shall finish there today. See the time is late. We're going to continue for another day. Amen.
Tutakwenda kumkaribisha ndugu na kuweza kumwimbia.
So we shall welcome brother.
Kwa hiyo ndugu zetu, ni vyema ndio, Mungu akubariki. Sikia sauti imeenda. Barikiwe sana. Naona wakati umeshaenda, kwa hiyo nataka ya kuweza kumkaribisha ndugu aweze. Yote uona huku katika mwendo wangu, we are fire makubwa ya Yesu ya
Haleluya. Mungu abariki mtumishi wake. Haleluya.
Amen.
Kila jaribu linalokuja
Well, the temptation is coming.
linakuja kwa sababu Mungu anajua tutalishinda.
It's coming for reason God knows that you're going to overcome it.
Wakati linashindwa, cha kufanya ni kushukuru Mungu.
What to do is to thank God.
Mara nyingi tunasahau kushukuru Mungu.
All the time we are forget to thank God.
Tunakuwaka na tatizo ya kuomba sana, lakini tunasahau kushukuru.
So we have problem of praying too much, but we forget to thanks.
Katika kitabu cha Zaburi,
In the book of Psalm,
Zaburi yake ya 118, 118,
118 Psalms
16 Hadi 19.
16 to 19.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa.
Right hand of the Lord is glorified.
Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
The right hand of the Lord is doing miracle, wonderful.
Sitakufa bali nitaishi,
I will not dead, but I will remain.
nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
And I will testify the works of the Lord.
Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife.
Amen.
Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Amen.
Amen.
Ni jambo muhimu sana tena sana.
It's one thing, very, very good.
Mungu akikufanyia kitu kenye ulikuwa unaomba,
God do something that you ask him for.
ushukuru yeye.
You have to thank him.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka wakati moyo mama yangu alikuwa ananiambia, wewe uko na nishukuru.
I remember one time my mom told me, you don't thank me.
Nilijifunza kitu kimoja, nilikuta
I learned something. I see the Lord.
mtoto hata mtu kimpatia kitu asiposema asante unajisikia mbaya.
Child, if somebody give you something, just say thanks. You feel bad.
Hebu fikiria unamtumia mtu pesa Afrika ambao umechoka, lakini asiseme asante, unajisikiaje wewe?
You say you send somebody money in Africa. Now you're tired. You don't even say thanks. How do you feel?
Si unajisikia mbaya?
You feel very bad.
Mungu naye anajisikia mbaya wakati anakufanyizia kenyewe kilikuwa kinakuumiza.
God also feels bad. When you do that, you that was happening.
Ulikuwa hauna kazi, ulihangaika na kuumia,
You have no job. You tired and struggling.
labda uliomba sana.
Maybe you pray too much.
Sasa Mungu anakupatia hayo,
And God give you that.
unashindwa kusema asante.
You don't even know how to say thanks.
Ni makosa kwa Mungu.
That's very bad to God.
Mungu aturumie sana.
May God forgive us.
Chochote unachofanyiziwa na Mungu
Anything done by God,
lazima ushukuru, iwe ya kidogo, iwe ya kabambe.
you have to thanks. Even it's little, even it's big.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Simama kwa leta. Haleluya. Tujifunze kushukuru Mungu. 217 nyimbo za wokovu. Simama Bwana na nguvu Venye nakuwaka nalomba na anakupatia ushindi katika hayo, lakini ona moyo wako mgumu kusema tu asante, inakuwa jambo ngumu sana. Ni makosa makubwa. Mungu atuhurumie sana. Kuna watu waliokuja kwa Yesu, Yesu akawafanyia makuu, lakini katika wale wote aliyerudi kushukuru alikuwa mmoja. Yesu akamuuliza, wenzako wako wapi? Mungu atuhurumie sana. Baba, naweka nafsi zote chini ya madhabahu yako, kama vile watoto wanavyokuwa na mahitaji mengi kwa baba ama mzazi, nasi tunakuwa nayo kila mara. Lakini jambo la ajabu ndio hili Bwana, ndani ya vinywa vyetu mnakosa shukrani. Shukrani inatupungukia sana, ukiona kwa makuu yako uliokuweza kututendea. Baba, tulikuwa na maisha kwanza ya kuchoka sana, tuliishi katika maisha ya ufukara wa kutosha, lakini kwa mkono wako umeweza kutuleta katika hii nchi. Licha kuna shida, lakini tunakushukuru wewe, umetutoa katika hali ngumu sana ya maisha, na zaidi sana na ya hayo umetuwekea na uzima wa milele. Tunakushukuru wewe sana. Hurumia watu wako, ndani ya vinywa vyao kupungukiwa shukrani. Baba, utuhurumie sisi sote, tunakukosea kwa jambo hilo. Mungu, unafanya yaliyo mengi, unatulinda na maajali ya barabara, unatulinda na magonjwa na kila hali zote mbaya zinazotukia, tunaona unasimama na nguvu nyingi, kwa sababu ulisema hutatuacha hivyo, utakuwa kinga na ngao yetu. Baba, utusaidie sana, utupiganie kila usiku na mchana, na utupatie ile mioyo ya kila mara kusema asante Baba, asante, asante, asante. Baba, tazama tunataka kwenda nyumbani, utatulinda na ajali za barabara. Walinde vijana wetu ambao shetani anawatafuta damu zao, katika jina la Yesu Kristo, na waweka mikononi mwako. Hawa ni watoto wako, ni watoto wanaolindwa na damu ya mwana wako Yesu. Utulinde sisi sote, tutakapokuwa chini ya mti utulinde na huo mti, tutakapokuwa popote pale, tunaomba ulinzi wako. Linda kila ndugu anayesafiri na gari, linde na ajali za barabarani. Mkono wako Baba uweze kutupigania, utaondoka pamoja nasi, utatulinda yote ya mchana inayosalia, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Ondoka na amani ya Bwana.